Nimefuatilia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, nimefuatilia kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Zipo taarifa ambazo zimeleta taharuki kwa wananchi, hasa wananchi wanaoishi katika kata za milimani. Nimeona hapa nije leo niungane na nyinyi kuwataarifuni rasmi kwamba taarifa zote zinazotembea kwenye baadhi ya vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii si za kweli. Taarifa zenyewe zinasema kwamba baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo ya milimani wataondolewa ili sasa kupisha uwekezaji katika hayo maeneo. Naomba nikanushe kabisa kwamba taarifa hizo sio za kweli, kwa sababu hata kama kuna uwekezaji wa aina yoyote, sisi, mimi kama serikali, kwa maana mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, madiwani, hatujakaa wala hatujakutana wala hatujapitisha mpango huo. Naomba niondolee wananchi hofu kwamba wanakwenda kuondolewa kwa sababu hatuna mpango huo. Napenda kuwajulisha kwamba sisi serikali, kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu, tulishaandaa mpango master plan ya mji wetu wa Nyamagana, na kila eneo tumelipangia matumizi yake. Wananchi wanaoishi milimani tumewatambua, na hivi ninavyozungumza, kupitia mpango wa upangaji miji tumeendelea kuwatambua kwa kuwapatia leseni. Mkitembea kwenye nyumba zote zinazoishi milimani, zote zinazo namba, na tulishawarasimisha rasmi na tunawatambua rasmi, na kule kuna mitaa rasmi. Sasa hivi tunachokifanya katika kupitia mpango wetu wa maendeleo ya ngazi ya wilaya Nyamagana na kupitia mpango wetu wa bajeti yetu ya miaka ya mwaka unaokwenda kukamilika na mwaka mwingine ujao wa fedha, tunaendelea kuboresha miundombinu ikiwemo miundombinu ya maji safi na maji taka, na hata hivi karibuni tunapeleka Mwenge wa Uhuru kwenye baadhi ya mitaa inayoishi milimani. Kama wangekuwa wanaondolewa leo, tunaupelekaje Mwenge wa Uhuru alafu kesho nakwenda kuondoa watu? Kwa hiyo si jambo, sio kitu cha ukweli. Lakini la pili, tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha barabara. Ukipita kwenye kata ambazo zinayo milima, unaona tumepeleka mpaka na barabara za mawe, na iko katika mpango wetu, na tumekuwa tukitenga fedha kwa ajili hiyo ili kurahisisha miundombinu ya wananchi kwenda kufanya wafike katika maeneo hayo pasipo na vikwazo. Lakini tumeendelea kupeleka huduma za umeme, tumeendelea kupeleka huduma mbalimbali, tunaendelea kujenga miundombinu ili kuhakikisha wale wananchi wanaishi kwa amani na usalama. Kwa hiyo naomba kabisa wananchi wasiwe na hofu ya aina yoyote, maana leo pametokea hofu kwamba pengine wataondolewa na pengine kwamba kuna mwekezaji ambaye atakuja kuweka miundombinu ambayo itafanya wao wasiishi kule. Nataka niwaambie wasiwe na mashaka aina yoyote. Swala la kupata mwekezaji ni jambo ambalo kwa serikali haamki tu mtu akasema leo kuna uwekezaji. Pakitokea mwekezaji wa aina yoyote, lazima mamlaka ya uwekezaji kwa maana ya wizara husika watatutaarifu na watakuja kwenye ngazi ya mamlaka ya ngazi ya mkoa, mkuu wa mkoa atajua, watakuja kwenye mamlaka ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya nitafahamu, watakuja kwenye mamlaka ya waheshimiwa madiwani, watakwenda kwenye mamlaka ya wananchi. Na mpaka leo ninazungumza hakuna kitu cha namna hiyo ambacho kinakwenda kuwaondoa wananchi wanaoishi milimani. Kwa hiyo naomba niwatangazie rasmi, mimi ndiye mkuu wa wilaya Nyamagana, wananchi waendelee kuishi bila hofu, tena wasiwe na mashaka aina yoyote. Sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika hayo maeneo, tunaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, maji, umeme na kila kitu. Lengo letu sisi, hata maeneo yaliyoko milimani kabisa na pembezoni yote, wote wanaishi kama walioko tambarare. Kwa hiyo wasiwe na mashaka yote na waishi bila wasiwasi, na taarifa zilizosambaa kuanzia asubuhi ya leo mpaka mchana huu kwa kweli wazipuuze, hazina ukweli wa aina yoyote. Na pakitokea jambo yote linalowagusa wao, tutawataarifu na tutawashirikisha. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, ni shwari, waendelee kuishi kama ilivyo zamani. Asanteni sana.